Jumuiya ya Kaunti za Pwani imepokea ruzuku ya shilingi bilioni 3.5 ili kuwalinda wakazi kutokana na matatizo ya kiuchumi yaliyosababishwa na mkurupuko wa ugonjwa wa virusi vya korona. Ruzuku hiyo kutoka katika Umoja wa Ulaya utadhamini shughuli za kiuchumi sambamba na uchumi samawati almaarufu kama Blue Economy, kilimo, urithi wa kitamaduni bila kusahau utalii katika kanda ya Pwani. Haya yalibainishwa katika uzinduzi wa mpango wa Go Blue uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa mwishoni mwa juma. Akizungumza katika uzinduzi huo, afisa mkuu mtendaji wa JKP Emmanuel Nzai alisema fedha hizo zitaelekezwa moja kwa moja kwa walengwa kupitia misheni mbalimbali za Umoja wa Ulaya nchini Kenya ili kufadhili miradi waliokusudia kiuchumi, huku akiwataka akina mama na vijana kutuma maombi ya ruzuku hiyo.
Na hii call hii ni ya 500,000 million euros. Na katika hapa ambavyo tumefanya ni kwamba tunaitisha vijana wote na hasa kina mama ambao wana miradi ya mambo ya utalii na utamaduni wetu ambao wanaweza kuipackage iwe ni project ambayo inaweza kufadhiliwa. Katika hii project kuna kipengeo cha milioni 2, kuna kipengeo cha milioni 3 ambazo ziko hapo. Kwa hivyo hii call for proposal imefanyika leo. Tunaitisha vijana wetu wote na wenye miradi wa kaunti zote sita hizi. Hii miradi ni ya kaunti hizi sita tu peke yake. Kwa hivyo wale ambao wanafanya kazi hapa na ni wenyeji wa hapa ambao wana hii miradi wanaweza kuapply, wanaweza kuja pamoja. Instructions zote ziko hapo pia ambazo wanaweza kuzifuatilizia wakafanya hivyo.
Na kulingana na Bwana Nzai, baadhi ya nchi na mashirika yanayoshirikiana katika kufanikisha mradi huu ni pamoja na nchi ya Italia, Ufaransa, Ureno na shirika la UN Habitat.
We are with UN Habitat who are supporting the planning and environment, and then we have also, of course, Portugal doing the tourism, culture and heritage, and France is helping us with maritime. For today's event, we have the ambassador of Portugal, together with Paula, who is a part of the Camões, this is the implementing partner. We had the European Union here with us. We had the Kenya Coast Tourism Association team to represent the industry. We had all the six counties also represented. Some came in in person, some came in virtually.
Aidha, meneja wa miradi ya ushirikiano wa kimataifa wa Ureno Bi Paulina Oliveira ametoa wito kwa wadau kutoka sekta husika kutuma mapendekezo yao ili kuongeza uwekezaji mpya katika eneo la Pwani.
So we are happy to announce that we will be launching around €550,000 to award in grants for civil society organizations and also for private and public institutes. They are all welcome to apply with their proposals, focusing on tourism and cultural heritage, and to include women and youth on the job employment opportunities that these proposals will hopefully create.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya vijana na wanawake 10,000 watajipatia ajira ndani ya maeneo 100 ya uchumi wa samawati. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa nikiwa Mombasa, langu jina ni Amina Abdirahman.